Kuanzia usukaji wa nondo mpaka hatua ya mwisho, kazi inaendelea. Ujenzi wa daraja la Malagarasi katika kipande cha SGR kutoka Tabora hadi Kigoma.
Huu ujenzi wa hili daraja ambao ni mita 465 umefikia asilimia 56 mpaka sasa hivi. Kama mnavyoona nyuma yetu tayari nguzo zilishajengwa na mbele huku kuna kazi ya earthwork pamoja na piles na relocation ya mto pia imefanyika.
Likiwa na urefu wa mita 465, daraja la mto Malagarasi mkoani Kigoma ni miongoni mwa madaraja marefu yatakayojengwa katika kipande hiki chenye jumla ya kilomita 502 kuelekea fukwe za ziwa Tanganyika. Kando kidogo na ujenzi ni mahala ambapo mahitaji muhimu ya kazi hii pevu huandaliwa.
Dunia ni mfano wa kitabu, wale ambao hawasafiri huishia kusoma ukurasa mmoja. Kufanya safari za masafa marefu ndio kitu pekee kinachokupa mafanikio na utajiri mkubwa. Italian TRK haishi tu kukusafirisha, bali inakuvusha mipaka na kukufunza tamaduni za mataifa za mbali. Lifetime Store Bikes TZ tunakwenda kujibu swali muhimu, na ni kwa nini uchague Benelli TRK 502? Bike yetu ina engine size 500cc ikiwa na 2 cylinder yenye nguvu, balance na utulivu barabarani. Ina horsepower 85.07, ina kasi ya mzunguko wa injini wa 8500 RPM, yani ina uwezo wa kukimbia kwa kasi kwa spidi hii kwa dakika moja. Imetengenezwa kwa safari ndefu milimani, rough road na sehemu korofi zisizopitika kirahisi. Ina breki diski mbili mbele zenye teknolojia ya ABS, Anti-Lock Braking System, kwa usalama wa hali ya juu, hususani unapotaka kusimama kwa haraka. Urefu wa kiti siti urefu 35 mm unawafaa waendeshaji wengi wenye kimo cha wastani wa urefu futi 5 inches 5 hadi futi 6. Kuna design nyingi za pikipiki zinazozidiana power na quality, lakini kwa wale wanaopenda kusafiri na kukata mileage nyingi, ukiwa utahitaji nguvu, utulivu na uhuru wa safari, Benelli TRK 502 ndiyo best option, chaguo lako. Chukua njia yoyote, ushinde kila umbali. Wanafamilia ya Bikes Tanzania, tunatambua umoja na ushirikiano wenu. Tumewasogezea bikes za chaguo lenu. Tupigie simu zinazoonekana kwenye video. Lifetime Store Bikes TZ, moto tumeuwasha.
Sasa hii ni Kawasaki Ninja 400 kama nilivyokuambia, mwaka 2019. Dashboard yake inasoma na kilomita 24,898. Pikipiki nzuri, ina muonekano mzuri kama hivyo unavyoona, imefungwa exhaust ya Yoshimura. Pikipiki kali sana hii hapa, imejaa Kawasaki Ninja 400. Hii ni Kawasaki Ninja 400 ya mwaka 2019.
Ile eneo letu ambalo tunasema la uzalishaji wa chuma au steel yard. Hapa ndipo uzalishaji wa chuma zote zinazotumika katika utengenezaji wa gilda zetu unafanyika hapa. Jumla ya gada zinazotakiwa ni gada 68 na mpaka sasa hivi tumeshaweza kutengeneza gada 37. Kwa hiyo kufikia mwezi ujao tutakuwa tumeweza kuzimaliza zote na kuanza kufanya installation.
Utekelezaji wa kipande hiki uliofikia zaidi ya asilimia 7 unaakisi nia thabiti ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuleta mapinduzi kwenye miundombinu ya usafirishaji. Pia inaenda sambamba na ujenzi wa vipande vingine vya mradi wa reli ya kisasa SGR, kikiwemo kinachounganisha Tanzania na nchi ya Burundi, bila kusahau ukarabati wa reli ya kiwango cha MGR kama ilivyo kwa njia ya Kaliua hadi Mpanda.
Mwezi wa saba serikali ilitoa kiasi cha karibu bilioni 600. Ilitoa kiasi cha bilioni 500 na kitu kwa upande wa ujenzi wa kulipa hati za malipo kwa wafanyakazi kwa upande wa reli ya SGR, na kwa upande wa reli ya MGR tulitoa bilioni 120. Kwa nini uwekezaji huu unaendelea? Tuna mtandao wa reli kilomita 2700 za reli ya MGR, ambapo tunaamini kabisa mtandao ule ukifanyiwa ukarabati mkubwa kama huu unaoendelea utaleta impact kubwa.
Au athari chanya kwenye upande wa usafirishaji wa sekta ya reli. SGR ni matokeo ya muda mrefu unaokuja, ni mradi mkubwa, hauwezi kutekelezwa ndani ya muda mfupi. Kwa hiyo tutaendelea kutekeleza. Baadaye tena tuna kilomita 2000 zingine tukikamilisha hizi 2102 kwa. Sasa ni lazima tuiboreshe reli hii ili na yenyewe iweze kuwa na matokeo chanya na kutoa mchango wake mkubwa kwenye uchukuzi wa reli hapa nchini. Ndio maana unaona sasa tuna mradi wa bilioni 379.
Mpaka sasa shirika la reli Tanzania linasimamia ujenzi wa mtandao wa zaidi ya kilomita 2100 za reli ya kiwango cha SGR. Kwa upande wa reli ya kiwango cha MGR, TRC ina mtandao wa zaidi ya kilomita 2700 ambao umekuwepo kwa zaidi ya miaka 100, na sasa lengo ni kuuboresha ili kuleta tija zaidi.